Kulazwa.
Ndio.
Sasa mimi nimetoka hospitali tangia jana nahangaika, yule mgonjwa kapimwa kakutwa na UTI, kansa, mirija ya uzazi imefungamana. Anadudukila, una ugonjwa unaitwa dudukila. Linabana kwenye moyo hapo, anashindwa hata kuharisha. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni mchango. Mchango huo sitaupata popote zaidi kwa wapangaji wangu. Na nyinyi kama wapangaji wangu ambao mimi siwadai sana kodi na wapangishi kikodi kirahisi rahisi. Kwa hiyo inabidi mtu ambaye mwenye nidhamu na hekima wa kujitolea ajitolee milioni 1. Bwana, kwa hiyo mwenye shilingi milioni 1 asimame ili tujue tunachangia. Asimame mwenye milioni 1. Pigeni makofi. Bwana, shukrani sana. Mimi nataka wanaume kama hawa. Huyu bwana akijitolea mimi naweza nikampata kieneo. Hebu mpigeni makofi kwanza. Hongera sana. Wewe ndo lijali shababi wenye misuli yako na pesa zako.
Nakubali, nakubali. Ndio.
Sasa haya unaweza ukanikabidhi hiyo shilingi milioni 1 na wewe kama una 500,000, 300,000, 200,000 mkachangia.
Asitaka milioni 1 nini?
Ya huyu mgonjwa hapa pana kikao kwamba mtu anipe mchango yule mgonjwa hospitali apate matibabu shilingi milioni 1. Nikasema mwenye pesa asimame. Kwa hiyo baba mwenye misuli yako umesimama.
Mimi jua milioni 1 nanipa mimi kuna gamga kwa milioni 1. Mimi nakusudia tu.